Ujinga wewe nani, tembo mtu wa mchongo, mpumbavu wewe. Usikuje ukatukosea heshima hapa Kenya, alafu unakuja unaambia wasanii wengine wangojee. Wale mapromota walimleta waambia wapumbavu wale ndio wazingua. Babu, uko na mkono wangu.
Nashukuru.
Kuanzia leo kwa mamlaka nimepewa kama chawa rais mwenye anaangalia vile tasnia ya muziki inaendelea, wewe ndio tembo. Tembo akikuja hapa Kenya, kuja nyooke kwa mguu wako ndio tutamsamea. Sasa na ukimuona mwambie chawa Cassypool anamtafuta, amnyooshe kabisa na ufupi wake kama kitimoto yule.
Nashukuru.
Mwambie asikojoe povu yule mtoto yule.
Kweli. Cha muhimu mimi kukutana na yeye, kitu kama hicho, unaona. That's why niamua tu acha nikae kwa nyumba maybe. Acha tu nipotee, maybe si haikuwa happen ama haikuwa ifanyike zaidi juu. Nimekuwa like okay, nimekuwa pia fan wake kutoka kitambo. Nimekuwa fan wake sana, nyimbo zake nazisikiza. So nisikie ni kama yani ni madharau amedharau ama ni nini, unaona.
Ambaye anajulikana kama Nairobi 254 TV, na hivi leo kama unavyoona nyuma ya kamera, nafanya kweli tuweze kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa ambazo kwa kweli zina trend, zile ambazo ziko kwenye process na zile ambazo kwa kweli zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi leo na hangout na si mwingine bali ni mwana fulani ambaye anajulikana kama Konde Boy wa hapa nchini Kenya. Inakuwaje mzee?
Niko mzima sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Kama kawaida mwanangu, nimekutafuta sana manake ni kama wiki 3 zimepita tangu tuweze kupiga kweli kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanauliza bwana, inakuwaje? Tanzania wanalia sana, tuletee ndugu ya Harmonize, inakuwaje lakini?
Kuna ile wakati ndugu yangu alikuja Biso hapa Kenya.
Kweli.
Nilijaribu kumtafuta lakini security ilikuwa tight kabisa. So sikuweza kumfikia vile, lakini alikuwa tu ana wave nini nini, security ndio ilikuwa shida. Kutoka hiyo wakati nika lose hope, nikasema acha tu nisikize na maisha yangu nikae tu huko, unaona. So nimekuwa tu nikikaa kwa nyumba tu.
Ndio maana bwana tumekutafuta sana, tunaingia kabisa, tunaambiwa mwamba amekuwa hapa kidogo kidogo, hayupo, haonekani. Inakuwaje bwana, mbona umeingia sana mitini? Hebu tuambie bwana, shida ni gani?
Shida ni naona like ni kama hakuona ni kama ni kitu cha muhimu mimi kukutana na yeye, kitu kama hicho, unaona. That's why niamua tu acha nikae kwa nyumba maybe. Acha tu nipotee, maybe si haikuwa happen ama haikuwa ifanyike.
Bwana, ile siku tulipoachana wakati ule niliona kwamba umetoka ukiwa na huzuni sana. Ndugu yako Harmonize hajaweza kuzungumza nawe, ukatoka pale ukiwa kweli uko down sana, uko chini sana. Labda hiyo situation umekuwa ukishughulika nayo vipi hadi sasa hivi tumekutafuta, tumepatana usiku wa manane katika mji wa Nairobi. Labda uweze kutuambia za ndani, je, imekuwaje kipindi hicho, kimekuwaje?
Okay, nilifeel, sikufeel vizuri, nilifeel vibaya zaidi juu nimekuwa like okay, nimekuwa pia fan wake kutoka kitambo. Nimekuwa fan wake sana, nyimbo zake nazisikiza. So nisikie ni kama yani ni madharau amedharau ama ni nini, unaona. Lakini kwa roho niliumia.
Labda umejaribu kumfikia, kumDM kule kwenye mitandao ya IG, Facebook kule, umejaribu kuingia kule kumtafuta angalau umeweze kuzungumza ndugu yako ama inakuwaje?
Nimejaribu kumfikia lakini message sijui kama zifiki ama zinafika, sijui. Ya. Na hiyo ndio shida. Sasa sijui kama zinafika. Hiyo ndio shida, sijui kama zinafika. But zingefika ningefurahia sana. Ningeomba tu at least afanye jambo.
Kwenye comment section kule Watanzania, ndugu zetu wa Tanzania kule wanasema kwamba kabisa huyu ndugu yake Harmonize, wanasema kabisa bwana, inakuwaje, mbona wasipatane na Konde Boy? Je, unahisi kwamba ungependa kuwapa ujumbe upi wale wa Tanzania? Kuna mipango, mikakati unaweka ili kuweza kupatana na ndugu yako, ama tangu uweze kuachiwa kule kwenye klabu wasema kwamba uweze?
Unajua pia hawezi force, lazima pia yeye atake, anataka nione huyu kijana, anataka nione huyu kijana, watu wanamsifu huku nje, Konde Boy Kenya, Konde Boy anafanana na mimi. Akijipa mimi na mimi naweza enda, mimi siwezi kataa kwenda kukutana naye.
Kweli.
Kweli.
Kule kama nakumbuka vizuri, naona kwamba wale mabouncer wale security ile ikakuwa ngumu zaidi kuingia kule ndani, ilikuwa ni tabu zaidi. Labda ulijaribu kuzungumza nao wakaweza kuruhusu bwana uweze kumuona ndugu yako ama ilikuwaje?
Walikataa kabisa. Ya, ati sheria walikuwa wamepewa. So Nilijaribu but ilishindikana kabisa. Hadi nyinyi mlikuwa hapo mliona venye mambo ilikuwa ngumu. Tulijaribu lakini ilishindikana.
Kwa hivyo unahisi kwamba ndugu yako ndiye alikukataa ama wale security ndio walisema kwamba huwezi?
Nisema insecurity vile alikuwa amechungwa za nyingine, ilikuwa ni ngumu kumuona kweli. Hata kumkaribia tu ilikuwa ni shida. Yeah.
Bwana, tulipokuwa tunashuka kwenye gari la kwetu hapa, tumeona kwamba Wakenya haswa watoto wa kike wale wanasimama kabisa kukuangalia, wanasema mama Harmonize amefika Kenya na kwaje hatujaambiwa. Je, changamoto kama hizi zinakuweka vipi katika unapotembea hapa nchini?
Nikitembea nchini nakwambia kutembea, Konde Boy, Harmonize, yani unashinda umesalimia watu karibu mji mzima unashinda kusalimia watu, nashukuru, asanti, Harmonize wetu tubaie nini, tupatie hata hela, naambia mi bado sijaomoka, bado sina hela kwa sasa, lakini inshallah nitakuwa nayo. Yeah.
Harmonize vipi? Harmonize. Yupo salama?
Nashukuru, niko mzima, nashukuru kabisa.
Hao ni miongoni mwa mashabiki ambao kwa kweli hapa jijini Nairobi wanakubali zaidi, wanasema kwamba ndugu ya Harmonize kabisa. Unapoitwa Harmonize bwana, unahisi vipi?
Okay, nasikia vizuri kwa sababu naitwa jina huyu jamani ni jamaa mkubwa sana, mwanamuziki mkubwa. So ni kitu hivyo nasikia vizuri, najisikia ni kama ni mimi naitwa hivyo, unaona. Na mimi pia ningeomba wakati mmoja maybe niweze kufika pale, ningeshukuru sana.
Kweli.
Yaani ningeomba
Kama nakumbuka vizuri, kipindi tulipopiga nawe mazungumzo kwenye mtandao kule, uliambia kwamba pia nawe uko kwenye harakati za kuandaa miziki ya kwako hivi, angaa ukiwa unapata nafasi ya kuweza kuzungumza ndugu yako Harmonize, utaweza kupiga naye shughuli. Bado miziki unaipiga ama uliachia mbali?
Okay, tangu ile nyakati mambo haikuenda vizuri pale Biso, nilisikia ni kama roho imetoka tena, juu nilikuwa nataka mtu wa kunisaidia kunisupport maybe, but niliona nikaa na shughuli, nikasema ba acha basi mi acha nikanyagie basi hiyo story.
Pole sana aisee kwa masaibu ambayo yanazidi kukumba haswa. Najua ni changamoto ambazo kwa kweli zinakuwepo katika ulimwengu wa sasa, lakini nahisi kwamba iwapo utazidi kusukuma zaidi, Harmonize atakuja kukuona, atakuja kukuita na mtafanya kazi naye. Naamini kwamba kwenye comment kule nimeona Watanzania wanakubali kabisa, wanasema kwamba je, inakuwaje bwana Jeshi kamlete ndugu yako, Jeshi inakuwaje? Mlete ndugu yako mpatane kabisa. Je, unahisi kwamba iwapo mtapatana na yule mwamba, je, ni kipi ambacho kwa kweli umekiandaa ama ni surprise gani ambayo kwa kweli unahisi kwamba mkipatana vile mtafanya kweli?
Okay, siwezi sema kwa sababu ule ni jamaa ako na vitu.
Tembo, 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 tembo. Unajua ndo tembo mwanangu.
Kweli?
Huyo ndo sasa tembo oriji. Tulisema Watanzania tutawafundisha adabu kwa kuambia kwamba mkikuwa na tembo, sisi tuko na tembo wetu. Wachana ule tembo mwenye mnamuona ule.
Kweli.
Wachana ule tembo mwenye mfupi kama kitimoto yule.
Naam.
Yule tembo UTI ndio inamsumbua. Huyo ndo tembo.
Kweli.
Alafu sasa kitu ya kuumiza sana, kukandamiza. Angalia msanii vile amenyoka. Amenyoka mwanangu.
Amevalia vizuri.
Inaniuma, inakera. Imebidi sasa tuanze kufanya kitu inaitwa revolution.
Naam.
Mnatoa tembo wa mchongo huko, sisi tunatoa tembo original. Original mwanangu.
Wakitoa fake?
Wakitoa fake tunaweka original. Huyu ndo tembo mwanangu. Huyu sio mfupi kama kitimoto kama yule tembo. Huyu ana UTI mwanangu.
Kweli?
Mtoto ana UTI, yule ana UTI. Alafu ya kuumiza roho sana, inauma kabisa mwanangu.
Naam.
Dogo nasikia akienda kumsalimia tembo atanaweka kama bouncer. Wacha ujinga wewe nani, tembo mtu wa mchongo mpumbavu wewe. Usikuje ukatukosea heshima hapa Kenya. Alafu unakuja unaambia wasanii wengine wangojee. Wale mapromota walimleta waambia wapumbavu wale ndio wazingua. Babu, uko na mkono wangu.
Nashukuru.
Kuanzia leo kwa mamlaka nimepewa kama chawa rais mwenye anaangalia vile tasnia ya muziki inaendelea. Wewe ndio tembo. Tembo akikuja hapa Kenya kuja nyooke kwa mguu wako ndio tutamsamea. Sasa na ukimuona mwambie chawa Cassypool anamtafuta.
Nashukuru.
Amnyooshe kabisa na ufupi wake kama kitimoto yule. Mwambie asikojoe povu yule mtoto.
Kweli.
Ametoka hapi huyu daktari? Amekuja kuingilia kabisa kwenye interview ya kwetu tukipiga gumzo na ndugu yake Harmonize. Inakuwaje, umehisi vipi lakini?
Nimehisi vizuri sana, nimeshukuru, niko na furaha.
Kweli.
Yeah.
Inaona kwamba CassyPool chawa wa rais hapa nchini Kenya amesema kwamba amekupa mamlaka. Sasa wewe ndio Konde Boy hapa nchini Kenya, wewe ndio tembo hapa nchini Kenya. Unahisije?
Nahisi vizuri na nasikia kuna ile energy fulani imeniingia, niko na nguvu sasa, niko na nguvu fulani.
Kweli. Ina maana kwamba utaachia mbali ule uzembe ambao ulikuwa unasema kwamba sasa utaachana na muziki kidogo, manake ndugu yako amekataa kukusalimia kule, utarudi jikoni na ufanye maangamizi.
Nitarudi jikoni, lazima nionyeshe mafans zangu kwamba lazima niwapigie kitu kabisa.
Kweli.
Nitakuja na ubaya pale Kama kawaida.
Kama kawaida. Wanasema kwamba siku zote ukimuona mtu ambaye mnafanana naye, jua kwamba wewe una nyota kwake, na kama nyota kwako itang'aa, basi mtakuja kupatana na ndugu yako na mtafanya kweli hapa nchini.
Nitashukuru sana tena, nitashukuru sana.
Director wangu, sijui kama tuko sawa kabisa pale, kamera naona kwamba inazingua zingua ama tuko salama kabisa. Labda maneno yako ya mwisho ambayo ungependa kumpa yule mshikaji wa kwako ambaye ndugu yako kabisa, kwenye comment section watu wamekubali, chawa wa rais hapa nchini Kenya amekubali kabisa, Wakenya umesikia wakipiga nduru kwamba tembo yuko Kenya, ungependa kusemaje?
Mi kitu cha kwanza ningependa kumpongeza Harmonize, niona alipata ni tatu na tuzo tatu hapo hivyo. Ningependa kuna kumpongeza pia, ningependa asupport watu kama sisi ila tuweze kufika pale alipofika.
Naam.
Hata kama tutafika pale at least atujaribie tu. Yeah, tunamtambua sana.
Ili pia nanyi muweze kuonekana.
Pia si tuweze kuonekana kweli.
Bwana, tuko na East Africa, kuna Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Ni msanii upi ambaye kwa kweli unamrangi kabisa kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri?
Tanzania ama huku Kenya ama dunia nzima?
Tunazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania.
Okay, mimi msanii ninasema anafanya vizuri mi hapa. Okay, tunaweza anza na Kenya, mi like Otile Brown, Khaligraph Jones.
Naam.
Yeah. Tukienda upande wa TZ sema Konde Boy Harmonize.
Hatuzungumzi sana hapo, tunasema kwamba jeshi.
Hapo ni jeshi. Ule mjamaa anaimba.
Kweli unamkubali
Kabisa. Namkubali, hiyo namkubali 100%.
au sio?
Au sio? Kabisa.
Bwana, wanasema kwamba zikipita zaidi ya hapo basi tutakuwa tunaharibu kabisa. Tumekuwa tukihangout naye mwanangu fulani ambaye ana mfanano zaidi na Harmonize, na kati ya watu ambao kwa kweli wanafanya vizuri kabisa katika ulimwengu wa sasa, anazungumzia Kenya, Uganda pamoja na TZ. Mwanangu, waambie Watanzania kitu.
Tanzania naomba tu muweze kuna kuzungumza na Konde Boy, niweze kufika kule at least nikatembea kule Tanzania.
Kweli.
Kule maybe pia kunaweza kuwa nyumbani kama huku Kenya, naweza furahi sana nikifika kule kabisa.
Kweli. Naam. Itakuwaje wapo Harmonize atakupokelea? Itakuwaje wapo atasema kwamba ni kweli wewe ndugu yake?
Siwezi sema like siwezi sema lakini siwezi sema.
Utafurahia.
Ni furaha tu. Furaha tu ndo nitakuwa nayo tele kabisa.
Kweli. Hadi wakati mwingine mwanangu, sina la ziada ile kuweza kusign out. Nimekuwa nikihang out na kati ya wanyama ambao kwa kweli anafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya. Nazungumzia Kenya, Uganda pamoja na TZ. Nimekuwa nikihang out naye mwanangu director wa nguvu ambaye anajulikana kama Ken 47, na kama kawaida anafanya kweli ili kuweza kusababisha na kuweza kuhakikisha kwamba zile story ambazo zina trend tunakuletea. Hadi wakati mwingine, naomba kusign out.
JJ ni Kenrazy, the best lyricist, ama unaweza sema Jipuka General ama Mbili Kimo Mkora, eh. Na nimetulia ndani ya Nairobi 254 TV. Kautujui basi wewe ndio ujulikani, ita wazima moto. Cheng cheng cheng, kaboom, subscribe.